I'm desperate for.
Na shauku kwa ajili yake.
It's amazing
Inashangaza
how
jinsi
mortal men
binadamu wa kikawaida
can so love
wanaweza wakampenda
that they can give their life
na kuyatoa maisha yao kwa sababu ya upendo.
for the sake of love. I wonder,
Ninashangaa sana,
what is it
nini hicho
that will make a man
kitakachomfanya binadamu
sacrifice everything
atoe dhabihu kila kitu kwa ajili ya binadamu mwingine?
for another man? We see as we study history,
Tunaangalia na tunaposoma historia,
there's been different men and women
kuna watu wa kike na wanaume
who gave their lives
ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo.
for Jesus Christ. What is it that they knew about Jesus
Je, ni kitu gani ambacho walijua kuhusu Yesu Kristo
that they risked orphaning their children,
ili kilichowafanya watoe
that they risked widowing their wives,
ili waweze kutoa wake zao?
that a man
Hao binadamu
will give up everything
waachilie vitu vyote kwa ajili ya Yesu.
for Jesus? What do they know about Jesus
Walijua kitu gani kuhusu Yesu
that makes him so sweet
ambao kinamfanya kuwa mtamu?
that they lose taste of everything in life?
Waachana na utamu mwingine wa maisha.
They don't care about the cars,
Hawakujali kuhusu wanawake wengine,
as good as the cars are.
hawakujali kuhusu magari mengine kama magari ya,
They don't care about money,
hawakujali kuhusu fedha kama fedha ilivyo nzuri.
as good as money is. They just want to please him.
Walitaka kumridhisha Mungu.
If he is pleased,
Kama akiwa ameridhishwa,
then they are satisfied.
basi ameridhika.
What do they know about Jesus
Wamejua kitu gani kuhusu Yesu Kristo ambayo kimewafanya wampende zaidi,
that makes them love him so much? That makes them love him so dearly?
ambao wamemfanya wampende mno?
Could they be fools?
Je, walikuwa ni wajinga?
Could they be deceived?
Je, walikuwa wamepagawa?
Why would they risk it all for a man?
Kwa nini wameiachilia yote kwa ajili ya mtu mmoja?
DPC,
PPC,
if you ever meet Jesus,
je, ukiwa umekutana na Yesu,
everything else will cease to
mambo yote yatakuwa yako vizuri.
matter. If you ever truly meet Jesus,
Ukiweza kukutana na Yesu Kristo,
the Jesus that this Bible talks about,
Yesu ambaye tunaongelea kwenye Biblia,
everything else becomes secondary.
mambo mengine yanakuwa ya pili.
Your whole life will revolve on pleasing him.
Maisha yako yote yatakuwa yanamridhisha Yesu.
Everything about you
Mambo yote kuhusiana na wewe yatakuwa ni kumridhisha Yesu.
will be to please him. You go where he asks you to go.
Atakupeleka, utaenda mahali ambapo atakuomba uende, utafanya alichosema ufanye,
You do what he asks you to do, no matter the cost.
hata haijalishi gharama,
Because you know,
kwa sababu unajua
let me just, he's looking very smart today. They say
wanasema
when St. Peter
Petro
was old,
alipokuwa mzee
something happened,
kuna kitu kilitokea,
and the Roman Empire
na falme ya Kirumi
blamed it on the church,
walikuwa wanalalamikia kanisa
and they went after Peter.
na wakawa wanamwendea Petro.
History says
Historia inasema
they knew that the Romans were coming.
walijua kwamba Warumi walikuwa wanaajia.
I mean, the church knew that the Romans were coming
Kanisa lilikuwa linajua kwamba Warumi wanaajia kumteka Petro.
to arrest Peter. So they urged Peter
Kwa hiyo
to run
wakamsihi Petro
through the back
akimbie au akwepe kwa sababu kabla ya Warumi wa
before the Romans arrived. Peter, an old man,
Petro na wale wazee,
began to leave.
Petro akiwa mzee
Began to leave through the back
Aliendelea kutembea na watu wachache.
with a few guys. As Peter was going,
Kama Peter anavyoendelea kwenda, fanya haraka, quickly, twende twende haraka.
they were saying, "Haraka, haraka. Let's move, let's move." Peter stopped.
Petro akasimama.
They said, "We don't have time.
Wengine anawaambia hawa Warumi wanakuja, twende twende.
The Romans are coming. Let's go." He remained still.
Peter akawa amesimama.
Then they saw him bowing down.
Wakamuona ameinama, wakawa na vipi?
They said, "What is it, Apostle?" And he said that he saw a vision.
Akasema nimeona maono, na kwenye maono nimemuona Yesu Kristo, na Yesu Kristo
And in the vision, he says that he saw Jesus Christ. And Jesus Christ appeared to him in that vision.
amemtokea katika maono na akasema, Bwana,
And he said, "Master, to what do I owe this visit?"
nina gharama ya kitu gani kuhusu hawa watu?
And Jesus said to Peter,
Na Yesu akamwambia Petro, nimekuja kwa ajili ya kusulubishwa
"I've come to be crucified. Again. Again."
tena.
Then Peter knew immediately
Kwa hiyo Petro akajua hapo hapo
that Jesus was saying, "It's your turn."
kwamba ni wakati wako wa kusulubishwa, na alijua na ataenda kusulubishwa.
And he knew that he was going to be crucified. Then he said,
Naye akasema,
"We are not escaping.
hatukimbii, wacha madhumuni ya Bwana yatokee.
Let the will of God unfold." The Romans came
Warumi
and arrested Peter.
wale Waroma walikuja na wakamchukua Petro.
When they were about to crucify Peter,
Walipotaka kumsulubisha Petro,
Peter asked them for one favor.
Petro aliwaomba jambo moja.
He said, "Please, don't crucify me
Aliomba, tafadhali naomba msinisulubishe
the way you crucified my master.
jinsi mlivyomsulubisha mfalme wangu.
I am not worthy.
Sina haki, nisulubisheni juu chini, kichwa chini, miguu juu.
Crucify me upside down. A man is willing to die."
Na Petro alikuwa na tayari ya kufa.
Paul,
Paulo
when he had finished his race,
alipomaliza mambo yake
he wrote, he said, "I fought a good fight.
akasema, nimepigana vita vizuri, nimekimbia mwendo wangu, nimeshikilia imani.
I have run my race. I have kept the faith." He had his head
Akaweka kichwa chake ili wakati wamchinje, wakakata kichwa chake kwa ajili ya Yesu.
for them to chop. They cut off his head for Jesus. It's difficult for some of you to come early for church.
Ni ngumu kwa wengine kuja mapema kanisani,
Yet there are men who were dragged.
wakati kuna wanaume ambao
Many apostles were dragged with donkeys on the ground.
walikuwa wanavutwa,
Their legs were tied to donkeys.
miguu yao ilikuwa imefungwa wanavutwa, wanaburuzwa ngozi zao zinatoka, mpaka nyama zao zinaharibika, na wakapata maumivu mpaka kufa kwa ajili ya Yesu Kristo.
And they were dragged on the ground until their skin weared off and their flesh was eaten up. And they suffered to death for Jesus Christ. What did they know about him?
Walijua kitu gani kuhusu huyu mtu?
What did they know?
Walijua kitu gani
That they would risk it all.
ambayo kitawafanya wayatoe maisha yao yote?
One time,
Wakati mmoja
a prophet came.
nabii alikuja
He came to where Apostle Paul was.
pale ambapo Paul alikuwepo.
His name was Agabus.
Alikuwa anaitwa Agabus.
And Agabus came.
Na Agabus yule akaja.
Those days, Agabus was a renowned prophet.
Agabus kipindi hiyo alikuwa ni nabii.
He was very accurate.
Alikuwa akisema inakuwa.
You study the book of Acts, he prophesied that drought was coming.
Ukisoma kitabu cha Matendo akatabiri kwamba kuna ukame unakuja, na ukame ukaja.
And drought came. This man came
Huyu bwana alikuja
and he took Paul's belt
na akachukua mkanda wa Paulo,
and he began to tie it.
akaendelea akaanza kujifunga.
While everyone in the room was looking,
Kila mtu kwenye chumba akawa anaangalia, wakisema, unafanya nini Agabus?
they said, "What are you doing, Agabus? What are you doing?"
Unafanya nini Agabus?
And Agabus says, "Thus says the Lord,
Agabus akasema, hivi ndio anavyosema Bwana.
the owner of this belt
Mwenye huu mkanda
will be bound in Jerusalem.
atafungwa ndani ya Jerusalem, watamfunga na watamuumiza.
They'll tie him and they'll persecute him." So he was about to go to Jerusalem.
Alikuwa anatakiwa kwenda Jerusalem,
So the church began to beg,
ila kanisa likaanza kumuomba,
"Please, Apostle Paul,
Samahani Apostle Paul, naomba uende Samaria, unaweza ukaenda Syria, ila achana na Yerusalemu, wataenda kukuua.
You can go to Samaria. You can go to Syria. Forget about Jerusalem. They will kill you there. Agabus is an accurate prophet.
Agabus ni mfalme, ni nabii ambao anasema kweli.
Can you give me Acts 20, 21?
Naomba ufungue Matendo 21, Matendo 21 mstari wa 30.
Acts 21 verse 13.
Matendo 21 mstari wa 30.
They begged people, don't go, Paul.
Walimuomba Paulo, naomba usiende, watakuua.
They will arrest you. Don't go.
Naomba usiende, watakuua.
They will persecute you. I want you to read
Naomba usome
verse 13, not 30. 13, 1, 3. Acts 21, 1, 3. Acts 21, verse 13.
13. Matendo 21:13.
As they are busy begging, don't go to Jerusalem.
Walipokuwa wanaomba naomba usiende Yerusalemu, angalia kwa wamesema nini.
Look at Paul. Then Paul answered, what mean ye to weep and to break my heart? What in the world are you doing? For I am ready not only to be arrested, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus.
Swahili.
Put in Swahili. In Swahili. He said, I am ready.
Amesema yuko tayari.
Apostle, don't go.
Akawa anaambiwa usiende. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu.
He said, I am ready not only to be arrested,
Alisema niko tayari kufungwa tu, ila pia nife kwa ajili ya jina la Yesu.
but to die for the name of Jesus. This Paul didn't start like this.
Huyu Paulo alianza hivi,
His full-time assignment
alikuwa na mradi wake,
was to destroy Christians, was to mess their lives up.
ilikuwa ni kuwaua Wakristo, alikuwa ni kuwaharibu maisha yao.
But one day on his way to Damascus, to persecute children of God, Jesus appeared to him.
Ila siku moja pale Damascus alikuwa anaenda kuwaua watoto wa Mungu. Yesu alimtokea
One encounter
kutokea kwa dakika moja kulifanya kuwa hivi.
made him this. I said, have you met him?
Je, umekutana naye?
He said, I am ready.
Amesema niko tayari.
Not only to, are we going to the same heaven with him?
Je, tunaenda mbinguni na yeye pamoja?
Let's think again. The same heaven with this man. He said, I am ready.
Amesema yuko tayari, sio katika
Not only to be bound, not only to be arrested, but also to die for the name of Jesus.
sio tu katika kushika, ila pia nife kwa ajili ya jina la Yesu.
What comes on a man to get to this?
Kitu gani kinamuingia binadamu afikie katika sehemu ile?
This is the same man who did not want anything to hear anything about Jesus.
Huyu ni yule mtu yule yule ambaye alikuwa hataki mtu yoyote asikie kuhusu Yesu.
He made it his life assignment
Aliifanya kama kazi yake kuu kuwachisha kila mtu ambaye anaongelea kuhusu la jina la Yesu mpaka yeye mwenyewe kukutana na Yesu.
to stop every person who speaks about Jesus until he himself met Jesus. Turn to your neighbor and say, have you met him?
Ndio jirani yako muulize, umeshakutana naye?
Have you met him?
Umeshakutana naye?
You are afraid of a cockroach.
Unaogopa mimi yule.
He was ready to die.
Huyu alikuwa yuko tayari kufa.
Have you met him?
Je, umekutana naye?
We are here for you. Come and do what only you can do. Have you met him?
Je, umekutana naye?
Have you met
Je, umekutana naye?
him? Look at those who met him.
Angalia wale wote ambao wamekutana naye.
This is the reason. Look at how they were willing and ready to die.
Angalia walivyokuwa na shauku ya kufa kwa ajili ya Yesu.
Can you give me 2 Peter chapter 1,
Tuangalie katika Petro wa pili kitabu cha kwanza mstari wa 16.
verse 16? My question is,
Swali langu ni hivi:
are they fools?
je, ni wajinga?
Look at Peter here.
Tuangalie kitabu cha Petro.
He says, for we have not followed cunningly devised fables when we made known unto you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but were eyewitnesses of his majesty. Peter says, listen,
Petro anasema sikiliza,
there's a reason behind our madness.
kuna siri nyuma ya
He says, when you see us talking about the power of God,
sisi tunapotuona tunaongelea kuhusu nguvu ya Yesu.
when you hear us talking about the coming of Jesus Christ,
Tulipotusikia tunapoongelea kuhusu ujio wa Yesu Kristo,
we are not talking about stories we heard from the neighbor.
hatuongelei hadithi ambazo tumehadithiwa.
He says, we were eyewitnesses of his majesty.
Tulikuwa tuna shuhuda,
We saw what we are talking about.
tumeyaona ambayo tunayaongea.
This is not a story that was made up.
Hii sio riwaya ambayo imetengenezwa.
We are not under Egyptian hypnosis.
Sisi hatuko chini ya Wainjili,
We are not under an Indian concussion.
sisi hatuko chini ya dini.
When you hear us talking about Jesus Christ, we know what we are talking about.
Ukitusikia tunaongelea kuhusu najua kitu tunachoongea.
He said, we have not followed.
Anasema kwa maana hatukufuata
We have not followed cunningly devised fables, generally organized myths, stories.
njia za
These are not fairy tales.
hatujafuata hadithi za bunuwasi.
The gospel, brothers and sisters, is not a story.
Hii Injili Bwana sio hadithi.
The gospel is real.
Hii Injili Bwana, hii Injili
The gospel is the truth. The gospel is authentic.
hii Injili ya ukweli halisi.
He said, we have not followed.
Anasema
Maana, bring the Swahili, bring the Swahili. Maana hatukukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
yes.
Whatever it means. We have not followed cunningly devised fables.
Kufuata maelezo
Turn to your neighbor.
geukia jirani yako.
We did not follow fairy tales.
Hatujafuata hadithi.
Bring back the English where I'm born from. I come from the United Kingdom. No? So we have not followed cunningly devised fables.
Kwa maana hatujafuata hadithi
When we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ.
pale ambapo tumejua nguvu za Yesu,
But we were eyewitnesses of his majesty.
ila tulikuwa tumeyaona.
He said, we saw his glory.
Anasema tuliona utukufu wake, anasema tumemuona Petro.
We saw him. Peter, let me tell you how Peter met Jesus.
Ngoja tuambie kuhusu Yesu. Petro alipokutana na Yesu.
Peter was a professional fisherman,
Petro alikuwa ni mvuvi ambaye ana uwezo,
not the fisherman who goes with the hook.
sio yule mvuvi ambaye anaenda na
No, he used to use ships and nets.
ndoano. Alikuwa anatumia vitu wakati wote, biashara,
Full-time businessman with James and John as partners
akiwa na James, Yakobo na Yohana katika biashara ya umoja, wakiwa ni wavuvi wa kitaalamu.
in a corporate business. Professional fisherman. One night, Peter and his contemporaries
Usiku mmoja Petro na hao wenzao
were busy fishing.
walikuwa wanavua samaki,
The Bible says they worked all night
walifanya kazi usiku wote na hawakupata chochote.
and did not catch anything. The following morning, they knew that the waters were troubled.
Asubuhi inayofuata walijua kwamba maji yamechafuka, hata kama kuna samaki kidogo, wale samaki wangeondoka.
Even if there were few fish, the fish would have swum away. So they did the next logical thing to do.
Wakafanya kitu kingine cha akili, wakaanza kufua zile nyavu zao.
They began to wash the nets. For today, nothing.
Kwa siku ya leo hamna kitu, hamna kitu.
I'm not luto. For today, I'm not kitu.
Kwa siku ya leo hakuna kitu, hapana.
Hakuna, hakuna, hapana. And while he's busy washing,
Pale anapokuwa anafua zile nyavu, amekuja mtu akasikia, mtu ambaye anapendeza,
there comes a strange man, a handsome-looking man. He has got a large following.
ambao ana watu wengi wanaofuata,
And he says to him, hello, Mr.
anasema
Fisherman.
wavuvi,
You know, sometimes his accent could be British. May I use your boat?
wavuvi,
He says, can I use your boat?
naweza nikatumia meli yenu, mashua yenu, nataka niingie kidogo ndani, ila nataka nikae katikati, nataka niingie kidogo ndani ya maji.
You know, I want to preach the gospel. So I want to be central. I want to thrust a little into the water. He said, okay.
Je, itakuwa sawa?
Yeah. He doesn't sawa, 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 sawa.
Petro akasema sawa. Wakaendelea kufua nyavu.
Siku wa leo na hakuna.
Usiku wa leo kuna kitu.
And am I making sense?
Je, ninaleta kitu?
And Peter was just, you know,
Na Petro
looking, waiting for him to finish so that he will go with his boat to the locker.
anasubiria malize ili aendelee na kazi yake, kazi yake ya Yesu akaendelea kuhubiri, anaambia mmebarikiwa ninyi, mmebarikiwa ninyi.
Jesus began to preach. Blessed are you. Cursed are these. He preached his usual sermons.
Anaendelea kuwahubiri hizi habari za kawaida.
Peter wasn't paying much attention.
Petro alikuwa hata haiko makini, anasema mhubiri wale.
One of those preachers. Then when Jesus finished preaching, he said to Peter, Mr.
Yesu alipomaliza kuhubiri
Man,
akamwambia Petro, nashukuru sana kwa kuniruhusu nitumie mashua yako, ila naomba turudi pale ambapo ulikuwa unafanya kazi, pale pale ambapo ulikuwa unafanya kazi, ambapo hujapata kitu.
thank you for letting me use your boat. Now, can you just go back where you were working? The same place that you worked all night and you didn't get anything? Can you go back and just throw your net again?
Tunaweza tukaenda tukarusha nyavu zetu tena.
Peter is a professional fisherman.
Petro kwa ujuzi wake, samahani,
He says, no, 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 hold on. Cool down, cool down. Mr. Man, we have been working all night.
pole pole pole, tumefanya kazi usiku kucha,
Hakuna, hakuna, hakuna kitu.
hakuna kitu.
Hakuna, hakuna. And Jesus is looking at him.
Na Yesu akawa anamwangalia, kwa sababu umesema hivyo,
And he's like, okay, because you said it, let me just try
ngoja nijaribu
one last time.
kwa mara ya mwisho.
The Bible says when Peter cast his nets,
Biblia inasema Petro alipokuwa anaweka mahali pale pale ambapo hakupata kwa akili zake pale pale ambao
the same place, he did not get anything by his own efforts. The same water he had worked the whole night and did not catch anything. The Bible says he could not lead the net.
Biblia ambapo hakuweza
He had to ask his partners to come and help. The partners came.
ili wenzake wamsaidie kunyanyua.
The Bible says the net was heavy.
Wakasema zile nyavu zilikuwa nzito,
The fish were just many.
wale samaki walikuwa wengi.
Kubwa kwa samaki. The fish were just many.
Samaki walikuwa wengi,
Are you following this? The fish were just too much.
samaki walikuwa wengi sana.
That for the first time
Kwa ile mara ya kwanza katika historia ya Biblia
in the history of the Bible, you hear about a ship sinking.
tunasikia kuhusu mtumbwi walipokuwa wanaweka samaki ambao wamewapata katika mtumbwi wa Petro, wale samaki walikuwa wengi, ile mtumbwi ukaanza kuzama.
When they put the fish that they had caught in Peter's boat, the fish were so heavy, there were too many, the ship began to sink. But when they looked at the net, there were still more fish.
Lakini wakiwa wanaangalia walikuwa wanaona, wakaendelea kuita
They called for James' boat. James also brought his boat.
Yakobo pia akaleta mtumbwi wake,
They put the fish in the net in James' boat,
wakaweka samaki katika mtumbwi wa Yakobo, na ule mtumbwi ukaanza kuzama pia.
and the boat began to sink. In all his professionalism, in all his education, he had never seen something like this.
Katika ukuu wake katika elimu yake yote hajawahi ona kitu kama hicho,
That there will be a boatload of fish that breaks nets.
ambayo utakuwa na uzito mkubwa ambao unaweza wa samaki ambao unaweza ukavunja.
Peter said, he went on his knees and he says, leave us alone.
Yesu Petro akapiga magoti akasema, sisi ni watenda dhambi.
We are sinners. Imagine meeting a man for the first time and you're already convicted, I'm a sinner.
Hebu angalia, unakutana na mtu kwa mara ya kwanza,
He didn't say you sinner. No, he was after seeing it.
hajasema wewe nyie wenye dhambi, yeye mwenyewe akakiri,
He said, I must be a sinner.
mimi nitakuwa mtenda dhambi.
Praise the Lord.
Amen.
And Jesus said, cool down.
Na Yesu akamwambia tulia,
If you think you've seen anything,
na kama umeona kitu hujaona bado, mimi nitakufanya kuwa mvua wa wanadamu.
you've not seen anything yet. I will make you a fisher of men. And due to his word,
Na ukweli wa neno lake,
after the Holy Spirit came on the day of Pentecost,
baada ya Roho Mtakatifu kuja katika siku ya Pentekoste, Petro alihubiri kwa dakika chache na watu 300 wakaachia maisha yao kwa Yesu.
Peter preached for a few seconds, and 3,000 people gave their life to Christ. A fisher of men. So I want to talk to you today. I'm talking to you about the authenticity of the gospel.
Ninaongelea kuhusu halisi au ukweli wa neno la Mungu.
Please, timekeeper, let me know. The authenticity of the...
Ninaongelea kuhusu halisi au ukweli wa neno la Mungu.
Look at your neighbor and say the authenticity of the gospel.
Hebu mwangalie jirani yako, sema halisi ya neno la Mungu.
The word authentic
Neno halisi
simply means
lina maana
of the same origin as claimed
ya halisia kama ilivyotamkwa
or genuine,
au ya kipekee,
worthy of trust
Kazi ya kuaminiwa,
reliance,
kuiamini, kuitegemea na kuamini,
and belief. It is used for something that has been proved.
inatumika kwa kitu ambacho kimethibitika.
Let's go back to 2 Peter 1, 16.
Turudi waraka wa Pita 1:16.
Let me teach you, timekeeper, please. Let me know.
Ngoja nifundishe.
For we have not followed cunningly devised fables when we made known unto you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but were eyewitnesses of his majesty. Next verse, please. For he received from God the Father, Jesus Christ received from God the Father honor and glory when there came such a voice to him from the excellent glory. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Give it to us in Kiswahili. Yes.
Maana alipata heshima na utukufu kutoka kwa Mungu Baba hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Peter recounts
Petro alitambua
an experience that he had
na ujuzi aliokuwa nao
at the Mount of Transfiguration.
katika mlima wa kubadilishwa.
There was a certain day
Kulikuwa kuna siku moja ambao Petro, Yakobo na Yohana
that Peter, James, and John went with Jesus to the mountain.
walienda katika mlima,
And while Jesus was praying,
na Yesu alipokuwa anasali,
can you give us Matthew 17?
tufungulie Mathayo 17,
17, Mathayo 17.
Mathayo 17.
And after 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and brought them up into a mountain apart. Next verse, please. Look at this verse. Remember, Peter is there, James is there,
Kumbuka Peter alikuwepo, Petro alikuwepo, Yakobo alikuwepo, Yohana alikuwepo.
John is there. They are with Jesus at the top of the mountain.
Wote walikuwa na Yesu katika juu ya mlima.
The Bible says, while Jesus was praying,
Biblia inasema Yesu alipokuwa anaomba
he was transfigured.
alibadilishwa.
The Greek word is metamorpho, from where you get your English word metamorphosis. Those of you in the university, a change in state.
Aha, kwa Kigiriki inamaanisha kubadilishwa,
And was transfigured before them.
na alibadilishwa mbele yao.
They were watching Jesus and they saw Jesus changing physically.
Walikuwa wanamwangalia Yesu na wakamwona Yesu anabadilika katika hali ya uhalisia,
And his face did shine as the sun.
na sura yake ilikuwa na iling'aa zaidi kama jua.
They are looking at Jesus and his face all of a sudden begins to shine like a sun.
Walikuwa wanamwangalia Yesu na sura yake ghafla ikaanza kung'aa kama jua, na nguo zake zilikuwa nyeupe kama taa.
And his raiment, his clothes, was white as the light. When these men say we were eyewitnesses, they know what they are talking about.
Kwa hiyo hawa watu wanasema sisi tumekuwa tunachelewa.
They know what they are relaying. Are you following this?
Unaona,
He says his raiment was white as the light.
nguo zake zilikuwa nyeupe kama nuru.
Next verse, please. And behold, while they are still looking,
Na tazama, wao wakiwa wanaendelea kuangalia,
they had read in the ancient scrolls. They had read in the Bible
walisoma katika Biblia.
that there is a man called Elijah.
Walisoma katika Biblia kwamba kuna mtu anaitwa Eliya.
They had read that there was once a man called Moses.
Walisikia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa.
These were great prophets of God
Hao walikuwa ni manabii wakubwa wa Mungu ambao walisikia tu.
that they had only heard of. But when they were at the mountain with Jesus, something happened.
Ila walipokuwa katika mlima na Yesu, kuna kitu kilitokea.
The Bible says they appeared to them, Moses and Elijah.
Biblia inasema Musa na Eliya.
Moses and they appeared.
Eliya waliwatokea
No need for introduction. There is an intelligence. There is a technology in heaven. No need for introduction. The moment they appeared, Peter knew this is Moses, this is Elijah.
pale ambapo Musa alipotokea, walijua tu huyu ni Musa, huyu ni Eliya.
Appeared to them, Moses and Elijah, talking with Jesus.
Aliwatokea Musa na Eliya wakiwa wanaongea na Yesu, walikuwa wanaangalia.
They are looking. Next verse, please. Then answered Peter. You know, of Jesus' disciples, Peter was talkative.
Petro akasema, katika wanafunzi wa Yesu, Petro alikuwa mwongeaji,
Then answered Peter and said, To Jesus, Lord, that's the same Peter who says we have not followed cunningly devised fables.
akasema, Kwa Yesu, Bwana. Huyu ndio yule Petro ambaye alisema hatufuati.
He said it is good for us to be here.
Ni Petro akasema ni vyema.
He enjoyed that moment.
Petro alifurahia ile,
No, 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 no. He said it is good for us to be here.
alisema ni vyema kuwa hapa.
If you can permit us, we want to make three houses.
Kama turuhusu, tunaweza tukafanya nyumba tatu.
All of a sudden, he forgets that he has family at home.
Amesahau kwamba ana familia nyumbani, anasema nataka kutengeneza na nyingine ya
We want to make one for you, another one for Moses, and another one for Elijah. We are staying here.
huko hapo hatuendi mahali tunapapenda.
We are not going anywhere. We like it here. Come on, TBC.
Sawa.
I said that he met his glory.
Je, umeona utukufu?
So he said, we saw his glory on the mountain. This is what he did.
Anasema tumeona utukufu wake kwenye mlima.
Next verse, please. While Peter was still speaking,
Wakati Petro anaendelea kusema,
on top of the bright face,
kwenye ule mwanga unaong'aa,
on top of the white clothes,
kwenye zile nguo zilizobadilika,
on top of Moses and Elijah,
mbele ya Musa na Eliya,
a bright cloud
wingu linalong'aa likawafunika, na tazama,
overshadowed them. And behold, a voice out of the cloud which said, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased.
sauti ikatoka ndani ya wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa,
Hear him."
sikilizeni.
Are you following?
Unasikiliza?
So when Peter comes to say, I'm talking about Jesus,
Kwa hiyo Petro akiwa anakuja anasema kuhusu, anaongelea kuhusu Yesu, alikuja,
he was there. He knows what he is talking about.
anajua kitu gani anachongelea, anajua uhalisia wa Injili.
He knows the authenticity of the gospel. When we talk about Jesus, we know what we are talking about.
Tukimwongelea kuhusu Yesu, tunajua kitu gani tunakiongelea.
A voice came
Sauti ilikuja,
and said, "This is my beloved Son.
huyu ni mwanangu mpendwa ambao nimependezwa naye, sikilizeni.
I am well pleased. Hear him." They saw his glory.
Waliona utukufu wake,
They saw his glory.
waliona utukufu wake,
They saw his.
waliona utukufu wake.
This is Peter.
Huyu ni Petro, huyu ni Petro.
This is Peter. Quickly run to John chapter 1
Yohana sura ya kwanza
and verse number 1.
mstari wa kwanza.
This is John now.
Huyu ni Yohana.
The previous one was Peter, right?
Yule aliyopita alikuwa ni Petro.
Look at John. He said, in the beginning, this man is so full of himself.
Hapo mwanzo,
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Next verse, please. The same was in the beginning with God, yes?
Huyo mwanzo alikuwa Mungu.
That way, next verse, please. All things were made by him.
Vitu vyote vilifanyika ndani yake.
He is supposed to say it.
Anatakiwa aseme,
But all of a sudden, he gives the word personality.
ila aliashiria nafsi ya kwanza.
He says, all things were made by him.
Kila kitu kimetengenezwa kwa yeye, na bila yeye
And without him was not anything made that was made.
hakuna chochote kingefanyika bila yeye.
Next verse, please. In him, he is now explaining this word.
Ndani yake anaanza kuelezea, na ndani yake kulikuwa kuna uzima,
In him was life, and the life was the light of men.
na uzima ulikuwa nuru ya watu,
Next verse, please. The light shines in darkness, and the darkness comprehends it not.
na ile nuru ilikuwa inang'aa kwenye giza, na giza halikuiweza.
There is a light that darkness does not understand.
Na
There is a light that darkness does not understand.
kuna mwanga ambao giza haiwezi kaelewa.
Light shines in darkness,
Giza lina mwanga unang'aa kwenye giza,
and darkness became confused.
na giza likawa limechanganyikiwa.
Darkness could not understand.
Giza haikuelewa hii kitu.
Are you following this?
Yes.
This is Peter now.
Huyu ni Yohana.
This is John, sorry. This is John now.
Huyu ni Yohana.
Next verse, please. No, because of our time, jump to verse 14. Let's just quickly go to verse 14 because of our time.
Mstari wa 14.
And the Word was made flesh
Na nalo neno likafanywa kuwa nyama
and dwelt among us.
na likadumu ndani yetu.
The Word dwelt among.
Neno likadumu ndani yetu.
Are you following this?
Unaangalia hivi.
And we beheld his glory.
Na tukajawa utukufu wake.
We what?
We beheld.
Tumefanyaje? Tumejawa na utukufu wake.
He is telling you we saw his glory.
Tumeuona utukufu wake.
The glory is of the only begotten of the Father,
Utukufu ambao ulikuwa unapatikana kwa Baba, ukiwa umejaa neema na ukweli.
full of grace and truth. Full of grace and
Ukiwa umejaa neema.
these men had an experience with Jesus.
Huyu bwana alikuwa na
And they explained that the glory that Jesus was carrying
Huyu bwana alikuwa na uwezo na Yesu Kristo, na alikuwa anaelezea hii neema ilikuwa imejawa na neema, ilikuwa imejaa na ukweli.
was full of grace, was full of truth. They were with Jesus in the city of Nain.
Walikuwa na Yesu katika mji wa
Nain.
Naini.
When a woman was crying,
Yule mwanamke alivyokuwa analia,
she had lost her only son,
ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake na alikuwa mjane, amepoteza mume na mtoto ambaye alikuwa amebakiwa naye ameenda.
and she was a widow. She lost the husband, and the only son she was left with was gone. What happened?
Je, nini kimetokea?
Jesus met them at the gate of the city, prayed for the young man, and the young man came back to life.
Yesu alipokutana pale akaombea yule kijana, kijana akapata uzima.
Glory full of grace.
Ile neema ambayo
Glory full of grace.
utukufu uliojaa
Then you never say full of grace.
umejawa na neema.
They were with Jesus in Capernaum.
Walikuwa na Yesu kule Kapernaumu.
When a man came
Mwanadamu alipokuja
and he said, I have a servant who is sick,
akamwambia, nina mtumishi wangu ambaye anaumwa,
but I'm not worthy that you come to my house.
ila sistahili wewe ndani kwangu, unaweza ukasema neno na mtumishi wangu atapona.
Can you speak a word? My servant will be healed. And Jesus said, go, your servant is healed.
Na Yesu akasema, nenda, mtumishi wako amepona.
And when they went to the house, the servant was healed.
Na walipoenda nyumbani, yule mtumishi alikuwa amepona.
They were there when a woman came to Jesus,
Alikuwepo pale yule mwanamke
a Syrophoenician woman, and she said, Jesus, my daughter is grievously tormented by demons.
yule mwanamke akamwambia Yesu, mtoto wangu amejawa na mapepo, unaweza ukanisaidia?
Can you help me? And Jesus ignored the lady.
Yesu akamwacha,
She became so irritating
akawa ana makasiriko
that the disciples of Jesus
ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimwomba Yesu kumwachia yule mwanamke aende.
begged Jesus to let this woman go. She kept crying, my daughter.
Akaendelea kulia, mwanangu.
Then Jesus looks at the lady.
Na Yesu akamwangalia yule mwanamke.
You are from Syrophoenicia.
Yesu,
You are from Syrophoenicia.
wewe umetokea katika Syrophoenicia, kwa hiyo hauna haki ya uponyaji.
You are not entitled. Healing is children's bread.
Aha, uponyaji ni chakula cha watoto.
He said, it is not good for me
Sio vyema
to give children's bread to dogs.
kuwapa chakula cha watoto mbwa.
That was the moment that the woman was supposed to be offended.
Hapo ni ule wakati mwanamke angetakiwa kukasirika zaidi, kwamba Yesu unaniambia kwamba mimi nilikuwa,
Jesus, are you saying I'm a dog? But she said, Master, it is true.
ila akasema Bwana, ni ukweli
We can't give children's bread
ni kwamba hatuwezi tukawapa chakula cha watoto mbwa kwa mbwa, ila mbwa wanaweza wakala chini ya meza za wafalme wao.
to dogs. But dogs can lick off the crumbs. I don't need the whole loaf.
Sitaki chakula chote, ninataka tu kidogo ili mtoto wangu apone.
I only need the crumb. And my daughter will be well. Jesus said, go, your daughter is well.
Yesu akamwambia nenda, mtoto wako amepona.
Grace!
Neema
We beheld his glory.
iliyojaa na utukufu.
They were there when Jesus brought that little child, Jairus' daughter,
Walikuwepo pale alipomleta yule mtoto mdogo
back to life.
katika uzima.
Talitha Kuma. I say to you, back to life.
Ni akamwambia ninakutamkia uzima.
They were there when that woman
Alikuwepo na yule mwanamke ambao alipita katika, ambao alikuwa na matatizo, ambao alikuwa ana tatizo la kutoka damu kwa miaka 12, na akashikilia vazi mwili wa nguo yake, na pale pale akapona.
crossed through the crowd who had a problem. She had an issue of blood for 12 years. And she held Jesus' garment. And immediately she was healed of her plague. They know what they are talking about.
Wanajua kitu gani anaongea.
The gospel is authentic.
Injili ni halisi, injili ni kweli.
Time would not permit me
Muda unaweza usiniruhusu
to talk about
kumwongelea
the agony that Jesus went through on your behalf.
mateso ambayo Yesu amepitia kwa niaba yetu,
How that he was despised
jinsi alivyodharauliwa
for your sake.
kwa ajili ya mimi na wewe,
How they took him to that cross.
jinsi walivyompeleka pale kwenye msalaba.
Forced a crown of thorns through his head.
Wakaweka na taji la miiba kichwani kwake.
Drove those 6-inch Roman nails through his hands.
Wakampigiza misumari.
Pierced his side with a Roman spear.
Wakamchoma na mkuki.
Mocked him.
Wakamlaghai, wakamtukana.
They were slapping him.
Wakamtandika makofi.
They said, prophesy, who among us is slapping you?
Akamwambia, tabiri, nani kati yetu hapa?
You are a prophet, prophesy now.
Wewe ni nabii.
And he had to endure all that
Na akabidi apitie hayo yote kwa ajili ya wewe.
for you. That is the gospel.
Hiyo ndo Injili.
That is the gospel.
Hiyo ndo Injili.
He wanted to redeem you from sins.
Anataka kuuishe katika dhambi.
He wanted to bring you from misery.
Anataka kutoe katika shida zote.
He had to go through so much agony,
Alibidi apite katika mateso,
excruciating pain
aingie, avumilie maumivu kwa ajili yako.
for your sake. If you only knew half of what Jesus did for you on that cross, just half, it's enough to live for him.
Kama ungejua nusu ya vitu vyote alivyofanya Yesu pale msalabani, hata nusu inatosha.
How he became sin that you might be made righteous. How he became sick.
Ili uweze Alifanyika dhambi ili uweze kuwa mwenye haki.
How he became sick
Jinsi alivyokuwa anaumwa ili wewe uweze ukapona.
that you may be healed. I want you to stand right now.
Naomba usimame katika miguu yako.
Can the choir come? I want us to sing that song one more time as we close. I leave you with these words.
Ninakuachia hili neno
The gospel is real.
kwamba injili ni ya kweli.
You have not followed cunningly devised fables.
Hatujafuata hadithi za Abunuwasi.
You are not wasting time by worshiping him.
Haujapoteza muda kwa kumwabudu Yesu.
You are not wasting time by praying to him.
Haujapoteza muda kwa kumwomba Yesu.
He surely deserves.
Yeye anastahili.
He truly deserves your worship.
Yeye anastahili sifa zako.
When the time to worship comes, worship him with all your heart,
Muda wa kuabudu unapokuja, mwabudu kwa moyo wako wote,
because he gave you his all.
kwa sababu amekupa vyote.
It was because of him that you have right standing with God.
Ni kwa sababu ya yeye una haki ya kusimama na yeye,
That God looks at you today
kwamba Yesu, Mungu anakuangalia leo na anakukumbatia kama mtoto wake.
and embraces you as his own child. That is why if you are here
Ndio maana kama uko hapa
and you have not received Jesus as your personal Lord and Savior,
na hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hujamwachia Bwana maisha yako, usipoteze dakika nyingine.
you have not given your life to him, don't waste another second. Maybe it's not your first time to be here,
Labda sio mara yako, ni mara yako ya kwanza kufika hapa
but you have never consciously taken the decision
na haujawahi chukua hatua hii ya kumwachia Yesu maisha yako.
to give your life to him. Don't waste another second.
Usipoteze dakika nyingine.
Life without Christ is empty.
Maisha bila Yesu ni utupu.
Life without Jesus is meaningless and useless.
Maisha bila Yesu hayana maana.
Life without Jesus is not worth living.
Maisha bila Yesu hayana maana kabisa.
I want to give you this opportunity.
Nitakupa hii fursa.
If you are in here this morning and you have not yet made Jesus
Kama uko mahali hapa na hujakutana na Yesu Bwana wako, usipoteze muda.
your Lord, don't waste the time. I want you to, if you have not yet surrendered to him,
Na bado hujamwachia maisha yako kwa Yesu, naomba unyanyue mkono wako.
I want you to lift your hands. If you know you are not born again,
Na unajua hujaokoka,
is there anyone who is not born again before?
kuna mtu ambaye hajaokoka mahali hapa?
I surrender to you. Everything.
Yes, Lord. Yes. Yes to your will. Yes to your purpose. Can you just give us the recap for those that want to take screenshots? The recap of the message, I have it organized in a way easy for you. I believe you will get it. It's in the spirit. I would like to take this opportunity again. Thank the man of God, Pastor James, for allowing me to speak to such people, such a blessed people, the people who Jesus died for. And I love to. I'd like to appreciate the leadership of this commission. As I hand the mic to the next speaker, thank you so much.